Hallelujah. Praise the name of the Lord. Glory to God. Hallelujah. In the name of Jesus. Hebu angalia mtu muulize unaendeleaje. Angalia mtu muulize unaendeleaje. Angalia mwingine mwambie how are you? How are you? Ambia mtu how are you? How was your week? How was your week? In the name of the Lord. Hallelujah. In the name of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Angalia mtu mwambie how are you? Amen. Basi nataka tuangalie neno la Bwana First Samuel. Mahali tulifika Sunday. I just begin where I stopped last Sunday. And the reading is from verse 6 where I stopped. Chapter 16, verse 6. When they arrived, Samuel saw Eliab and thought, surely the Lord's anointed stands before the Lord. But the Lord said to Samuel, do not consider the appearance or his height, for I have rejected him. The Lord does not look at the things man looks at. Man looks at the outward appearance, but the Lord looks at the heart. Then Jesse called Abinadab and had him pass in front of Samuel. But Samuel said, the Lord has not chosen this one. Shammah passed by. But Samuel said, nor has the Lord chosen this one. Jesse and seven of his sons passed before Samuel. But Samuel said to him, the Lord has not chosen this. So he asked Jesse, are these all the sons you have? There is still the youngest, Jesse answered, but he is tending the sheep. Samuel said, send for him. We will not sit down until he arrives. So he sent, and had brought him in. He was ready with a fine appearance and some features. Then the Lord said, rise and anoint him. He is the one. So Samuel took the horn of oil and anointed him in the presence of his brothers. And from that day on, the Spirit of the Lord came upon David in power. Samuel then went to Ramah. Now the Spirit of the Lord had departed from Saul, and the evil spirits from the Lord tormented him. Let me not read so much about Saul, because it is dangerous to be led by the Spirit of the Lord. Angalia mwenzako mwambie ni hatia na ni makosa kuachwa na Roho Mtakatifu, maana akikuacha utaingiwa na roho mchafu. So Saul attendant said to him, see, an evil spirit from God is tormenting you. Let our Lord command his servants here to search for someone who can play the harp. He will play when the evil spirit from God comes upon you, and you will feel better. So Saul said to his attendants, find someone who plays well and bring him to me.
One of the servants answered, "I have seen a son of Jesse of Bethlehem, whom know how to play the harp. He is a brave man and a warrior. He speaks well and he is a fine-looking man, and the Lord is with him. So send messengers to Jesse and they say, 'Send your son David, who is with the sheep.' So Jesse took donkey loaded with bread, skin, a wine, and a young goat, and they sent them with his son David to Saul. David came to Saul and entered his service. Saul liked him very much, and David became one of his armor bearers. Then Saul said word to Jesse, said, "Allow David to remain in my service, for I am pleased with him." When the Spirit from God came upon Saul, David then relief would come. David would take the harp and play. Then relief would come to Saul. He would feel better and the evil spirit would leave him. May the Lord use his word today to bless us today. I am speaking on a message I am calling Anointing Time is Sacrifice Time. And the sacrifice time is consecration time. Anointing time is sacrifice time. And the sacrifice time is consecration time. So nitaangalia sana hiyo maneno matatu. Anointing ama kutiwa mafuta, dhabihu ama sacrifice, consecration ama kutakaswa. Na Sunday nikasema hii mwezi yote tutaitumia kujitakasa mbele za Bwana. Si kwamba tumetenda dhambi, na hata kama tumetenda dhambi bado tutajitakasa, ili kwamba ibada ile tunangojea ikapate mizizi katika maisha yetu. So let me tell you something, God speaks. Na hii mwezi katika hii madhabahu ni mwaka na kipindi ya neema, na neema ya Bwana ikija ama ikitimia ama ikipata nafasi, kuna mambo matatu haitakosekana katika maeneo hayo. Mahali neema ya Bwana yuko, mahali neema ya Mungu yuko, watu watajitakasa usiku na mchana, na watu wataelewa dhabihu. Kuna watu hawajawahi elewa dhabihu kabisa maisha yao yote, na pia watu watatembea katika upako ama mafuta. Hizi vitu tatu ukiwa nazo katika hizi siku za mwisho, utapenya katika maisha. Pokea neema ya kujitakasa, pokea neema ya kuchukua mafuta kutoka juu, na pokea neema ya kutoa dhabihu mbele za Bwana. Yaani kuliko vile hujawahi toa. Unajua kuna watu wengi kanisani na wako katika shida kwa sababu ya maisha ya dhambi, kwa sababu ya maisha ya uovu, kwa sababu ya maisha ya kukosa mafuta. Watu wa ulimwengu wanatumia nguvu za giza kufanya vitu zao, lakini hapa kuna mtu ako kanisani ana upako, ana upako. Natumia the word upako. Bwana wetu napewe sifa. Kwa hivyo Daudi alikuwa anachunga kondoo. Tulisema mambo kadhaa ambayo inafanyika kwa mafuta, ama ni nini inahitajika ndio mafuta ifanye kazi, na nikakueleza mafuta kuja ni nini hufanyika. Sasa nataka nikuongeze point number 9.
Tulifika point number 8 after tulisema mafuta haiangukii mtu yeyote, inakuja kwa moyo ulio safi. Na nikainsisti sana moyo safi. Nikasema kama mafuta itapata nafasi katika maisha yako, lazima moyo wako uwe safi. Your heart must be clean because God does not look in the outward appearance. Nikakuonyesha vile Abinadabu, Shama, Eliab walipitwa na mafuta, watoto 7 wa Samuel, mafuta iliwakataa. Tukasema Sunday, mafuta inaweza kataa mtu, na mafuta inaangalia sana sura ya ndani, haiangalii nje. Ukiangalia kila mtu saa hii anaonekana beautiful and smart. I don't know, I think beautiful and handsome. Angalia kila mtu uone vile anarebeka leo. Lakini mafuta inaweza kuja ikupite kwa sababu ndani kuna shida. Bwana wetu napewe sifa. Na tukasema mwezi huu wa 8 tutashughulikia ndani. Wangapi ulisikia nikitangaza hiyo? Mwezi huu wote tutashughulikia ndani, because God looks at the favor you physically, but spiritually God has disqualified you. Praise the name of the Lord. And I will show you in the later what I mean by soul. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. So I will show you exactly what I mean to say anointing time is consecration time is sacrifice time. You cannot, huwezi tenganisha hizi vitu tatu. Lazima ujitakase, lazima ujitolee dhabihu ili mafuta ya Bwana ipate nafasi katika maisha yako. Na watu wengi katika kanisa hawana mafuta. Unakuta mtu anaishi tu kama mtu wa dunia, anatembea kama mtu wa dunia, anafanya mambo kama mtu wa dunia. Lakini mimi nakwambia ni mwezi wa baraka, mafuta itakuangukia mwezi huu. You miss a better place to say amen. Hallelujah. Kwa hivyo, just to remind you, for those who are not here, we said anointing time is sacrifice time, into brackets consecration time. Tulisema anointing comes from God. It is God who anoints. Those who are writing, you can write. Number 2, anointing can reject someone. Number 3, anointing manifests in the gathering of the people. Number 4, anointing gets placed into the heart, not into the out. It is into the heart. That's why you need to consecrate yourself. Kujitakasa. We say number 6, 5, anointing is not a thought of man. It's not a feeling. It only settles to the ones God chooses. So it is not about the good looking. It is not about the tall, being tall. It's not about being small. I explained that much on Sunday. It's not about being handsome. It is not a physical manifestation. It is about the inside, the heart. Jesus said, you never chose me, I chose you. So God chooses the one to anoint. So number 6, anointing comes with the peace. Anointing haileti matatizo, haileti, haikoseshi watu amani. Anointing ikikuja kwako lazima upate amani. Na katika siku za mwisho hizi watu wengi hawana amani, na unahitaji mafuta ya Mungu ili upate amani. Sema amen ya juu. Mafuta ya Mungu inafanya watu watetemeke. Mafuta ya Mungu, hapo ninamaanishaje? Watu wengi wanachezea mafuta, wanachezea wahubiri, wanachezea manabii wa Bwana. Lakini mtu yeyote anaelewa haya ni mafuta ya Bwana, hawezi akaichezea, anaihandle with care and trembling. Praise the name of the Lord. Mtu ambaye amevukwa mafuta sio mtu wa kupigwa ovyo ovyo ama kuongewa ovyo ovyo.
Actually, unastahili kupima ni maneno gani utaelekeza mtiwa mafuta wa Mungu. Biblia inasema usinguze mtiwa mafuta wangu. Hata kama amekosea, unamwachia Mungu aliyemuita. Nitakuonyesha baadaye kuhusu Sauli. Sauli alipokuwa ametiwa mafuta, hata Daudi hakumgusa, ingawa nilitaja kwa ibada ya kwanza la Sunday, hakumgusa. So as in the course of this man, nitakuonyesha hatari ile watu wamejiletea kwa kupigana na mafuta, kwa kupigana na mafuta. Watumishi wa Mungu wanaweza kuwa wamekosea, lakini Mungu hajaruhusu mtu yeyote anyoshee mtiwa mafuta kidole. Inua mikono yako, sema sitanyoshea watiwa mafuta kidole. Nakataa, nakataa kuwa sehemu ya kuwanyoshea kidole. Kama una imani sema amen ya juu. Sema amen ya juu. So when the anointing comes, the people, the men of the city in Bethlehem trembled. Point number 8, we say anointing will relocate you for your assignment. Na hiyo tukaongea sana. Anointing will relocate you for your assignment. Today, I want to go to point number 9. That say, God had prepared David for the anointing. Ni Mungu huandaa watu kwa ajili ya mafuta, kwa ajili ya mafuta. Maana mafuta ni ibada ya Mungu, sio ibada ya watu. Lingawa ama licha inafanyika katika kusanyiko la watu, lakini mafuta ama ibada ya upako ni ibada ya Mungu kuelekea watu. Point number 10, anointing inavuta Roho Mtakatifu na nguvu. Inavuta Roho Mtakatifu na nguvu. Anointing inavuta Roho Mtakatifu na nguvu. Na hiyo ndiyo kitu tunahitaji kama kanisa. Tunahitaji Roho Mtakatifu na tunahitaji nguvu ili tuweze kushinda nguvu za mashetani ambazo zimeachiliwa. Na hasa hii nguvu inasemekana ati watu wa Afrika watakufa. Kupitia mafuta ya Bwana tutashinda kifo. Nasema kupitia mafuta ya Bwana na Roho Mtakatifu tutashinda kifo. Petero alishinda kifo kwa sababu ya mafuta ya Roho Mtakatifu. Haleluya! Usiku malaika walishuka wakafungua milango ya gereza. Aliye na mafuta ya Bwana hawezi akafungiwa na wachawi, hawezi akafungiwa na maadui, hawezi akafungiwa na mapepo. Pokea neema ya kuchukua mafuta na Roho Mtakatifu na nguvu. Kwa hiyo anointing ikija inalete Roho Mtakatifu na nguvu. Mtachukua nguvu wakati Roho Bwana atakuja juu yenu, na mtakuwa mashahidi wangu kutoka mahali muko mpaka dunia yote. Mtu aliye na mafuta hawezi akazuiliwa, hawezi akapingwa, hawezi akafungiwa mahali pamoja kwa sababu ya the assignment. Anybody receiving the anointing receive an assignment, and the assignment makes you grow to the hands of the earth. Receive power and the Holy Ghost by the anointing of the Holy Ghost. Come on, somebody say hallelujah. Lift up your hands and say hallelujah. Aya, you miss a better place to say a big amen. I say lift up your hands and say hallelujah. Sema mafuta, mafuta. Peperusha mikono yako, sema mafuta, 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 mafuta. Mafuta, mafuta. Kwa hiyo mafuta uvuta, it attracts the Holy Ghost and power. God's power. It attracts the Holy Ghost and God's power. As a church, you need the Holy Spirit. As an individual, you need the Holy Ghost. As a believer, you need the Holy Ghost. And you need the power. When you have the Holy Ghost and the power, you will challenge all the powers coming against you. Hallelujah. Receive power to overcome any other power from Originating from satanic kingdom. Praise the name of the Lord. Then andika mahali tena, andika mahali. So now when that anointing comes and the Holy Ghost comes, I will show you later what the anointing can do. What the anointing can do. But I want us to look at this. Anointing time is consecration time and is sacrifice time. So I want us to see the first act to the anointing, consecration. Nataka tuangalie kujitakasa. Okay, Biblia inasema anayesema ana dhambi anajidanganya. Angalia mwenzako mwambie, unafikiri wewe ni mtakatifu sana? Si hata saa hii umeangalia mtu vibaya. Hiyo ni dhambi, mawazo mabaya. Mawazo mabaya. So nataka tuangalie consecration. Kwa hii ibada nataka tuangalie sana consecration. Maana as long as hujajitakaza, mafuta ya Bwana haitapata nafasi katika maisha yako. Na utaishi maisha moja siku zote za maisha yako. Kwa mfano, unakuta mtu kanisani ana mawazo, nitanunua shamba, nitajenga, nitanunua pikipiki, nitanunua gari. Lakini mtu wa dunia yeye akipata pesa analenga kuimprove maisha yake. Lakini watu kanisani wanakaa hivi mpaka twende mbinguni wakiwa hivi hivi. Lazaro alitamani kukula makombo ya tajiri. Bwana wetu napewe sifa. So mawazo ile tuliyo nayo ndio itatupeleka vile tunataka. Biblia inasema kama vile mtu anafikiria hivyo hivyo ndivyo alivyo. So mafuta ikija itakugeuza mawazo yako. Na kabla hiyo mafuta ije, lazima kwanza udili na yourself, ujitakaze. Ujitakaze, yani ujitakaze. Na hata kuna maandiko mengi Mungu anaambia Israeli, jitakazeni, baada ya siku 3 nitawatembelea. Kwa hiyo Mungu hawezi akatembelea watu ambao hawajajitakaza. Am I talking to somebody? Am I talking to somebody? Mungu hawezi akainua watu ambao hawajajitakaza. Mungu hawezi akabariki watu ambao hawajajitakaza. Kwa hivyo kitu ya kwanza, before the anointing comes, you must prepare. Na iko kwa mstari wa pili. Biblia inasema, but Samuel said, how long? How will I go? And when he hears, blah, blah, blah. Then, verse 5, you will tell them, I have come that we may sacrifice to the Lord. Consecrate yourself and come to the sacrifice. Jitakazeni mukalete dhabihu. Si mulete dhabihu alafu baadaye mjitakase. Unasikia mtu anasema nimetoa sana kwa hiyo kanisa, nimetoa fungu langu kwa hiyo kanisa, nimetoa mbegu zangu kwa hiyo kanisa na sijaona Mungu. Wangapi umesikia watu wakisema hivi? Wangapi umesikia watu wakisema hivi? Kwani ni mimi peke yangu? Hujawahi sikia watu wakisema nimetolea Mungu sana na sijaona Mungu? Huyo mnashindanga mkisema mimi sijamuona. Wangapi umesikia hizo vitu? Hebu nione tena. Inua kabisa juu ya kichwa chako. Wale hawajasikia wanajifanya. Na vile watu wanaongeanga kuhusu kanisa na kutoa. Halo? Kama mtu ako na ujasiri anaweza kuandikia basi nimetoa sana kwa hiyo church yako. Hata wanasemanga kanisa ni ya pastor. Salimia mtu mwambie kanisa si ya pastor. Nimeona watu kwa ofisi wanakuja wananiambia, pastor, nilikuwa kwa kanisa fulani na nimetoa sana kwa hiyo kanisa, nimejitolea sana na mambo yangu inaharibika. Namuuliza, umeokoka? Haleluya. Umeokoka?
Watu maisha ya wokovu ni hizo vitu tatu: upako, dhabihu na utakaso. Hizo vitu tatu huwezi kuishi bila. Kama mtu ni a devil follower, a devil agent, wanafunga biashara, wanaenda baharini, wanakaa huko masaa, consecration, kujitoa. Unakuta mtu kanisani anasema nimeokoka, lakini ajitolei kwa Mungu, ajitolei kwa kanisa, ajitolei kwa ibada, ajitolei kwa mambo ya Mungu. Sasa mtu wa aina hiyo wokovu wake uko na kasoro, kuna level ya ibada hajafikia. Na mimi nataka katika hii mwaka wa neema, injili katika hii madhabahu ipelekwe katika hatua ingine, utakatifu katika hii madhabahu iende katika hatua ingine, possession katika hii madhabahu iende katika hatua ingine. Hatutabaki vile tena, hatutabaki kama jana. Maisha yetu lazima ibadilike, familia zetu lazima zibadilike, biashara zetu lazima zibadilike, ibada zetu lazima ziende katika anga ingine. We refuse to do things normal way. We are entering into a new level, into a new season. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wanaambiwa sadaka iko, maana Jese ametoa ng'ombe. Shida si sadaka, shida ni watu wajitakase kwanza ili waje sadaka itolewe. Bwana wetu na apewe sifa. Wajitakase kwanza, alafu sadaka ifanye nini? Itolewe. Bwana wetu na apewe sifa. Na hata wengine hawaitishi sadaka, wanaambiwa kile mtafanya ni kujitakasa. Maana mtu mmoja anaitwa jina Jese ametoa ng'ombe kwa ajili ya dhabihu. Wacha nikwambie, si lazima ulete sadaka yako, lakini Mungu anataka utoe mwili wako kuwa sadaka iliyo hai. Anajua ukitoa mwili wako kuwa sadaka, mambo ya sadaka utaambiwa. Maana nimekwambia devil worshippers. I want you to look at this. Devil worshippers, ile sadaka wanatoa ndogo, wanaitishwa mtoto, wanaitishangwa damu, damu ya mtu. Waganga, ile sadaka unaitishwa kidogo ni nini? Kuku. Kuku, sema kuku. Na si kuku ile unataka, kuku nyeusi haina madoadoa. Yaani kuipata ni ngumu. So what am I saying? Samuel said, prepare your sons, tell them to consecrate themselves, and then they come to the offering, to the sacrifice altar. Na later nitakuonyesha watu wengi wanachezea sadaka, wanachezea utakaso. Vile Mungu aliendelea kupigana na Sauli, maana Sauli anafanya mambo yote kinyume na Mungu, kinyume na Mungu. Mungu anamwambia andaa sadaka, ninakuja, natuma mtumishi wangu. Samuel anaona Saul anaona Samuel amechelewa, anavaa vazi la kikuhani, anasema hata huyo pastor amechelewa, acha nitoe hii sadaka. Akimaliza kutoa, anaambiwa umefanya nini? Umefanya nini? Umefanya nini? Hebu angalia mwenzako, umefanya nini? So many people choke, but they suffer a lot because they don't know, and they don't know the scriptures. They are perishing because they lack knowledge. Now, let me show you something. Let me read a scripture here. Let me read a scripture here in the name of Jesus. Numbers 11:18. Consecration time. Tell the people, consecrate yourself in preparation for tomorrow, when you will eat meat. The Lord heard you when you wait, you wailed. If We had met meat to eat. We were better off in Egypt. Now the Lord will give you meat and you will eat. You will not eat it just one day or 2 days or 5 days or 10 days or 20 days, but for a full month until it comes out of your nostrils and you lose it, because you have rejected the Lord who is among you and have wailed before him, saying, why did we ever leave Egypt? Now, hii ni story ya Israeli katika jangwa, na wanalalamika Mungu amewaacha. Wangapi umewasikia watu wakisema Mungu ameniacha? Wangapi umewasikia ama wewe mwenyewe ukasema Mungu ameniacha? Wangapi umewahi sikia ama ukasema Mungu ameniacha? So any times umekiri Mungu ameniacha, hiyo ni dhambi kubwa na umeenda mbali sana na Mungu. Hata kama kuna shida gani, Mungu hakuna siku atawacha watu wake. Daudi anasema nilikuwa mdogo, sasa mimi ni mzee, sijaona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake wakiomba chakula. Sijaona mwenye haki. Sasa Israeli wanasema Mungu ametuacha, heri tungekufa jangwani. Kuna watu wanafika mahali anasema heri ningekufa tu, heri singeona kesho ama leo, Mungu angenimaliza tu, maana amenitesa sana, amenihangaisha sana. Sasa Biblia inasema Mungu akasema, nimesikia kilio cha mioyo yenu, nimesikia malalamiko yenu, na kesho mujitakase, maana kesho nitawatembelea. Kuna mtu ako katika shida katika ibada hii, jitakase na kesho utaona Mungu. Kabla ya wiki hii kuisha, ambayo inaanza kesho, utaona Jehova. Jitakase hata kama uko na shida gani, jitakase. Utaona Mungu kwa nyumba yako, utaona Mungu kwa kazi yako, utaona Mungu kwa watoto wako, utaona Mungu kwa familia yako. Jitakase, nasema jitakase. Kesho, kesho Bwana anatenda jambo, na si siku moja, na si siku mbili, na si siku tatu, na si siku 10, na si siku 15, ama siku 20. Atajidhihirisha kwako mwezi mzima, atajidhihirisha kwako mwaka mzima. Inua mikono yako, sema, Lord, I want to see you. Help me to consecrate myself in the name of the Lord. Hallelujah. Hebu angalia mwenzako, mwambie ukijitakasa. Mwambie shida yako ni kukataa kujitakasa. Mwambie shida yako, shida ya maisha yako, shida ya familia yako, shida ya biashara yako, shida ya kila kitu inakusumbua, ni kwamba hujajitakasa. Mimi nasema tena, pokea neema ya kujitakasa. Pigia Bwana makofi mazuri aliye hai. Haleluya. Pigia Bwana makofi mazuri aliye hai. Nitasoma tena. Nitasoma Leviticus 11:44. Kwa 11:44 inasema, I am the Lord your God. Consecrate yourself and be holy, because I am holy. Do not make yourself unclean by any creature that moves about on the ground. I am the Lord who brought you out of Egypt to be your God. Therefore, be holy because I am holy. Look at your neighbor and tell them, consecrate yourself. God is holy. God is holy. Let us Colossians chapter 3. Colossians chapter 3, verse 12. The Bible says, therefore, as just as God's chosen people, holy and dearly loved, clothe yourself With compassion, kindness, humility, gentleness, and patience. Bear with God, with each other, forgive whatever grievances you may have against one another. Forgive as the Lord forgave you. And over all these virtues, put on love, which binds them all together in a perfect way. So, as God's chosen people, you must cleanse yourselves with kindness, long suffering, forbearing one another in love. Ukitaka kujua mtu ako na shida, hajajitakaza, kuna mambo inamsumbua, ni wakati hana msamaha, hana moyo wa msamaha. Kwa hivyo leo nataka kila mmoja uingie mbele za Bwana, umwambie Bwana, nitakaze. Maana for you kukutana na upako na dhabihu yako ikubalike mbele za Bwana, lazima ujitakaze mbele za Bwana. Na dhambi sasa siongei kuhusu wale watu wako nje ya kanisa, wale watu wako ndani ya kanisa, kama watamuona Mungu na upako na mafuta ya Mungu itatembea katika maisha yao, lazima wajitakaze. Maana aliyetuita ni mtakatifu, aliyetuchagua ni mtakatifu. Lazima tutembee kwa utakatifu, na kama tutafikia utakatifu lazima tujitakase. Gusa mwenzako mwambie lazima ujitakase. Angalia mtu mwingine mwambie lazima ujitakase. Gusa mwingine mwambie lazima ujitakase katika jina la Yesu. Maandiko ya mwisho kwa saa hii nitasoma kwa jina la Yesu, alafu tutabarikiwa. Joshua chapter 3 verse 5. You must consecrate yourself. You must consecrate yourself. I say again and again, you must consecrate yourself. Lazima ujitakaze. Lazima ujitakaze. Kama Mungu atatembea na maisha yako, kama Mungu atakutembelea, atakuonyesha wema wake, atakuonyesha miujiza yake, atakuonyesha faraja zake, lazima ujitakaze. Na hata Mungu mwenyewe anaambia watu wajitakaze ili aweze kuwatembelea. Mungu atembelei watu ambao hawajajitakasa. Verse 5, Joshua 3:5. The Bible says, Joshua told the people, consecrate yourself, for tomorrow the Lord will do amazing things among you. Consecrate yourself. How many people need a miracle? How many people need God's intervention? How many people need God to visit them? How many people are crying, God, do something new in my life? I call you for a call. Consecrate yourself. And I declare to you tomorrow, you will see the mighty hand of God upon your life. I say you will see the mighty hand of God upon your life. Something must change in your life. I refuse to live the way I have been living. I consecrate myself for my miracle. I refuse to delay my miracle. I consecrate myself before the Lord that the miracle of God may take place in my life. Remember that daily they met in the church, and the great miracles happened to them daily as they were praying and consecrating themselves and presenting them to God. Daily miracles happen. And if there were daily miracles, everybody received their miracle and they went back home. I pray in the name of Jesus, as you consecrate yourself, your miracle is on your way. Your miracle is your portion this day, tomorrow, even the day after tomorrow. The Lord said, I will not visit you today only. I will visit you the whole month.
I will visit you the whole year. The eyes of the Lord are from the beginning of the year to the end of the year. Ukijitakaza, Bwana atakutembelea. Bwana atakutembelea. Bwana atakutembelea. Nasema Bwana atakutembelea. Pigia Bwana makofi mazuri aliye hai. You see, you see. So for you to assess the anointing, for you to assess the altar to sacrifice, you must consecrate. You must consecrate. Remember, my message from Sunday is anointing time is consecration time, and it is sacrifice time. Those three work together. You consecrate yourself. Kule umewaza vibaya, kule umetenda vibaya, kule umefanya maovu, unajitakasa, unajitakasa. Bwana wetu na apewe sifa. Unajitakasa. Unaambia Bwana nisamehe, unaambia Mungu nihurumie, unaambia Bwana nimetenda mabaya, nimeongea mabaya, nimefanya vibaya, Bwana nihurumie, nioshe, nitakase. Majaribu ni kila siku, majaribu ni kila mwezi, majaribu ni kila saa. Wapendwa, ni mwaka wa tano, ni mwaka wa neema. Naomba katika jina la Yesu neema kubwa ikushukie. Mungu hayuko mbali nasi, lakini Biblia inasema dhambi zetu, maovu yetu inatuweka mbali na Mungu wa Israeli. Isaia 59:1. Maovu yetu. Si kwamba Mungu hawezi akatenda miujiza, si kwamba Mungu hawezi akajidhihirisha kwa maisha yetu, lakini dhambi zetu zinatuweka mbali na Mungu. Dhambi zetu, dhambi zetu. So when you sanctify yourself, you separate yourself, you become a special and holy for the purpose that God has called you for. Everybody is called to fulfill a certain purpose in life, to fulfill a certain purpose for life. That purpose cannot come unless you have consecrated yourself. Umejitakasa, umejiosha. Ndio Daudi anaomba, anasema, Bwana nioshe na hisopo, nami nitakuwa msafi, na nitawaambia watu dhambi zao, nitawaeleza watu makosa yao. Kuna watu wanajua kueleza watu makosa yao, lakini yeye hajarekebisha makosa yake. Naomba Bwana akusaidie ujitakase, ili ukuwe na uweza wa kueleza wengine makosa yao. Unajua, as a believer unastahili uvune watu waje katika Mungu, waje katika Kristo. Ukitembea kwa basi, ukitembea kazini, unastahili wale hawajaokoka umewahubiria na umewaleta kanisani, umewaleta kwa Mungu. Lakini hiyo itafanyika kabla kwanza hujajitakasa. Hujajitakasa. Sema amen. Mstari ulio hapa ambao utatuingiza to the point number 3, sacrifice. Anointing time is sacrifice time and also is consecration time. So you must consecrate yourself, then sacrifice, then the anointing. The anointing comes the last. So sacrifice. Verse 5. Prepare them for sacrifice. Then I read Exodus 30 as we close the first service. Many people ignore sacrifice, but sacrifice, for you to rise, you must sacrifice. Exodus 30:15.
Begin verse 13. Each one who crosses over to those already counted is to give a half shekel according to the sanctuary shekel, which weighs 20 gerahs. This half shekel is an offering to the Lord. All who cross over these 20 years old and more are to give an offering to the Lord. The rich are not to give more than a half shekel, and the poor are not to give less than less when you make the offering to the Lord to atone for your lives. Receive the atonement money from the Israelites and use it for the service of the tent of the meeting. It will be memorial for the Lord, for the Israelites before making atonement for the lives, for your lives. So God draws a barrier here. Anasema aliye na miaka 20 na kwenda juu asitoe kiwango hiki. Umewahi sikia hii Biblia ikisema? Wangapi Biblia yako inasema hivi? Asitoe chini kwenda hivi. Yule anavuka miaka 20 na kwenda juu. Ukiwa na miaka 20 na kwenda juu, kuna sadaka ustahili kutolea Bwana wa majeshi. Ukiwa tajiri, Biblia inaongea kuhusu tajiri na maskini. Kuna sadaka ufai kumtolea Mungu ukiwa tajiri. Na pia hata ukiwa maskini, kuna sadaka ufai kumtolea Mungu wa Israeli. So sacrifice ni ile hali kuna kitu inakutoka unaipeana. Na Bwana anamwambia Jesse, nimekuja kwa nyumba yako kutoa dhabihu. Natoa dhabihu kwa nini? Nataka kubadilisha sura ya maisha yako, sura ya familia yako. Katika nyumba yako kutakuwa na kiongozi na kuna dhabihu ya kiongozi. Pigia Bwana makofi mazuri aliye hai. Katika nyumba yako kuna tokea kiongozi, na huwezi kuingia katika kiongozi kawaida. Hata wale wanajiandaa kuingia katika bunge, kuingia katika ward, kuingia katika urais, all over Africa, all over the world, there are sacrifices they make, whether godly or demonic. You cannot access to any office without a sacrifice. You cannot access to any breakthrough or business without a sacrifice. Even in the physical world, hata katika mitaratara ya dunia, unakuta biashara ni hii, watu wanapanga laini wanunue, na ingine imekauka kutoka asubuhi mpaka jioni. Maana kuna tofauti. It depends the sacrifice you have given for your business and the sacrifice you have given in your office. Kuna mtu, we have teachers here. Kuna watu ni walimu mpaka retire, hakuna promotion. Na unashindwa kwani, na hata ukienda masomo yao ndio inapitwa sahi. Sahi, they are excellent people, but because they don't know the power of sacrifice, whether physical or spiritual, whether godly or satanic, they remain the same level in their lives. May the Lord usher you to the understanding of sacrifice. You will never rise above your sacrifice.
Hallelujah.
The sacrifices you give identifies you, makes you. That is why Samuel does not just come and slaughter the bull and give an offering to the Lord, but he commands them to consecrate themselves first. That is sacrifice number one, giving your body for a living sacrifice. Then giving items. This family gave a calf, ng'ombe.
Ni watu wangapi wanaweza toa ng'ombe kwa ajili ya dhabihu? Wengine atasema siwezi tolea mtu. Siwezi tolea mtu, akae huko. Siwezi tolea mtu. You see, go and do research as I close. The worldly people know how to sacrifice. Utawakuta wamefunga kazi siku mzima ama mbili na wamepotea na waoni ameenda Kitui ama Mombasa ama Tanzania. Lakini wewe unaamka hapo asubuhi na mapema uko hapo unakondoa macho mpaka jioni. Ikifika Sunday unashika 50 unaweka kwa madhabahu. Okay, unajiuliza na mbona hii biashara yangu tangu nianze hii biashara yangu mbona haijanifanyia kitu chochote? Sasa itakufanyia nini na hujawahi tolea Mungu dhabihu? Hello? Nataka niwaonyeshe kitu. Na let me tell you, go and do research. Hakuna mtu anafanya biashara hajaenda kwa waganga akafaulu. Hakuna mtu anafanya biashara hajagusa madhabahu ya Bwana akafaulu. Na kufaulu sio ile ati kukula. Wengine wanaongea, kuna lugha wanaongea, tukipata ya kukula tumetosha. Nani alikwambia Mungu anataka upate ya kukula? Mungu anataka upate ya kukula na upate kusaidia watu na kufanya kazi yake. You are not blessed until you become a blessing. Kama ni wewe na watoto wako, ujue bado hujabarikiwa. Saa hii kuna watoto wengi hawajaenda shule, unastahili kuchukua mmoja ulipie school fees, utakuwa umebarikiwa. Bado hiyo ni dhabihu. Sijui kama ninaongea na mtu. Haleluya, haleluya. Leo navunja roho ya uzito ya kukataa kumtolea Bwana katika jina la Yesu. Salimia mwenzako mwambie, unajua wewe ndio unajifungia milango, unakula kila kitu na watoto wako. Haitokangi nje, hakuna kitu yako inatoka nje. Hebu gusa mwenzako mwambie utang'ang'ana sana kama wewe ni mtu wa aina hiyo. Utang'ang'ana sana. Utang'ang'ana sana. Na utabaki kulaumu Mungu, naye Mungu hana shida. Mungu ako na nguvu nyingi sana. Anasema jitakaseni na siku ya tatu nitajidhihirisha, nitatenda miujiza, na si ya siku mbili, na si ya siku tatu, na si ya siku 10, na si ya siku 20, mwezi mzima mtakula nyama mpaka itoke kwa mapua, mpaka itoke kwa mapua. Maana yake ni nini? Ukule mpaka utosheke. Wengine unaonaga nyama unamwaga mate chini. Mungu ana uwezo wa kukupa nyama ukule mpaka utupe nyama. Hiyo ndiyo Mungu tunayetumikia. Inua mikono yako, sema hoye. Pigia Bwana makofi mazuri aliye hai. Mungu anaweza. Unashindanga ukilia chapati chapati, unaweza kula chapati mpaka itoke kwa mapua. Ukue ukiiona utaki kuona tena. Unashindanga bishori bishori. Mungu anaweza akakupa bishori ukakula mpaka ukakula, utaki kuona bishori tena. Ai, hajajajajajaja. Sijui kama ninaongea na mtu, lakini inaanza ukijitakasa na ukitoa dhabihu. Pokea neema ya kujitakasa na kumtolea Bwana. Inua mikono yako, sema oh yeah. Peperusha mikono yako, sema haya ya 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 ya. Haya ya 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 ya. Gusa mwenzako, mwambie shida yako ni kwamba hujajitakaza na utatoa dhabihu. Hiyo ndio shida kubwa yako. Gusa mwingine, mwambie shida yako kubwa, shida yako kubwa. Gusa mtu mwingine, mwambie shida yako kubwa, hujajitakaza na hujatoa dhabihu. Halo, gusa mwingine, mwambie shida yako kubwa. Na kila kitu unahitaji kutolea Mungu masaa, utoe maisha yako, ufunge biashara yako. Kama nilisema juzi, kama unaweza funga uende Kamwirido, kwa nini usifunge ukuje maombi? Kama unaweza funga biashara, uende kutembelea mtu, kwa nini usifunge maombi biashara ukuje maombi? Na by the way, I congratulate you people, the services ya asubuhi inaendelea vizuri sana, ibada za jioni zinaendelea vizuri sana.
Wiki hii nilikosa siku kadhaa, lakini hebu tupigie watu makofi wale wanajitolea hapa. Sema amen. Salimia mtu mwambie ni wewe hujakuja, ni wewe hujakuja, ni wewe. Haleluya. Chukua sadaka yako.